Tumeona kupitia Instagram page yako na hii inaongea ni siku ya tarehe 15 umepost na ukapost ile barua ambayo umetumiwa na BASATA yahusu kikao kwa ajili ya wimbo wako mpya Acha Nipepee. And then caption yako kaandika, da ndugu zangu, labda ng'ombe
Wa maskini azai.
sijui umeelewa, nimepokea wito kutoka BASATA. Madi akasema kwamba fika haraka bila
Kukosa. Yeah.
Ulikuwa unamaanisha yani kwamba it's like kwamba ukiitwa BASATA kwamba ni ng'ombe maskini azai au
Oh, iko hivi. Mimi pia nilikuwa na hayo mawazo kwamba yes, kwamba labda kuna shida imetokea, na kitu ambacho watu hawajui.
Fikra hiyo.
Ujue mimi kabla ya kurelease wimbo niliupeleka BASATA.
Acha Nipepee.
Niliwapelekea, yes, yeah, kabla sija release niliwapelekea, nikawapelekea na mashairi. Tukasikiliza na tukakubaliana kwamba wimbo hauna shida. Sasa siku kama 4 5 fulani wimbo umetoka, unaitwa tena, unaanza kuwaza au labda pengine
Wito sasa.
Labda katika wale waliosikiliza labda kuna baadhi ya maafisa hawakuwepo siku ile. Kwa hiyo wamekuja wamesikiliza wimbo, baada ya kutoka wameona labda una shida. Lakini ukitaka kujua kwamba hiyo picha ya BASATA kuonekana labda pengine wanaonekana zaidi shida zinapotokea, haikuwa tu kwangu. Mimi wakati tuko kwenye kikao, mtendaji mkuu wa BASATA Dr. Kedmon Mapana alikiri alipigiwa simu all over the night na viongozi tofauti tofauti. Wanamuuliza Maarifa ana shida gani, mbona sisi tumesikiza wimbo hauna shida, kuna tatizo gani? Kwa hiyo unaona kwamba hiyo picha haiko tu kwa mashabiki na wasanii, hata viongozi wanajua kwamba BASATA wamekuwa wakitokea pale ambako kuna shida baina ya wao na msanii. Lakini pengine baada ya muda mrefu sana labda tumepata sasa ile BASATA ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuiona, yani kwamba mtu anaweza akafanya kitu akaitwa kwa ajili ya pongezi, akaitwa kwa ajili ya ku appreciate na kummotivate mtu kuendelea kufanya, kwa sababu ndo kitu ambacho kinahitajika zaidi.
Ku appreciate.
Pengine sio kila msanii aitwe, hata wao tu wanaweza, nafikiri na huu unatoa wito kwao, sio lazima kwamba lazima Amigela aitwe na aende pale kwa sababu ya majukumu na vitu kama hivi. Wao wanaweza wakaita press na wakatangaza wao kimpango wao kwamba bwana, kuna watangazaji tunawasikia sema Amigel ni noma, hata bila ya wewe kwenda kule na vitu vikawa poa. Lakini pia kwa ajili ya kuondoa hizi hofu ambazo tunakutana nazo, pengine basi hizi barua ambazo wanazitoa ziainishe, ziainishe kabisa kwamba tunakuita kwa sababu ya aidha kuna tatizo, au tunakuita kwa ajili ya kukupongeza, au tunakuita kwa ajili ya wewe kuja kutoa ufafanuzi juu ya jambo fulani.
Ziwe zinaelezea.
Nani?
Pengine itasaidia kuondoa hofu hizi ambazo tumekuwa tukikutana nazo.
Switch.